Majeshi ya Ulinzi kubwa kwa kuendelea kuliunga mkono wizara hii pamoja na vyombo vyetu vyote, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa majeshi haya na ndio mkuu wa ulinzi wa taifa hili. Lakini pia naomba kumshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake yote, kwa sababu mara zote wamekuwa wakishirikiana vizuri na kamati yetu ili kuhakikisha kwamba kamati zinafanya majukumu yake kwa mujibu wa kanuni zetu. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi naomba kuchangia mambo machache sana, nikiamini kwamba serikali itaweza kutusikia, kutusikiliza na kutekeleza. Kwanza naomba niwashukuru kwa sababu serikali imeamua kuongeza asilimia kama moja nukta kitu hivi kwa ajili ya shughuli za wizara yetu hii. Lakini ningeomba kuomba zaidi tena kwa heshima kubwa sana. Huko nyuma, Mheshimiwa Spika, niliwahi kusema kwamba jeshi ni chombo cha utafiti. Jeshi ni chombo cha ulinzi. Chombo hiki kinatulinda angani, kinatulinda ardhini, kitatulinda baharini, kinatulinda mipakani. Sasa pamoja na kwamba serikali yetu inafanya jitihada kubwa za kuwaongezea uwezo, bado naiomba serikali iendelee kutafakari kwa kina sana, kwa sababu kazi kubwa ya jeshi letu ni kulinda mipaka yetu, period. Kwa hiyo ningeomba sana, pamoja na kwamba serikali imefanya kazi ya kuongeza, lakini bado, kwa sababu jeshi hili halina pakulia. Jeshi hili sehemu ambayo itaomba ipatiwe nyenzo za kufanyia kazi ikiwemo utafiti ni bunge lako hili. Kwa hiyo ningeomba sana kwa niaba ya kamati yangu, lakini kwa niaba ya bunge hili, tuombe sana serikali itusikie na tuelewe kwamba tunahitaji jeshi la kisasa, jeshi ambalo tutaliwezesha ili kazi yake iwe moja tu ya kulinda mipaka yetu, ili kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kubaki kuwa salama. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, wakati tunasoma taarifa yetu pale tulizungumzia hoja ya kuliwezesha bunge. Moja miongoni mwa kuliwezesha bunge jeshi letu hili ni kuhakikisha kwamba linapata vitendea kazi, lakini vile vile na sisi tunaendelea kusaidia kuhakikisha kwamba halitumii fedha nyingi. Mheshimiwa Spika, jeshi letu linapata gharama kubwa kwenye kulipa kodi. Sasa mimi naomba niliombe bunge lako na naomba niombe wizara kwamba sasa wakati umefika wa kuhakikisha kwamba jeshi letu linapatiwa msamaha wa 100% kwa vifaa vyake vyote, kwa sababu kama sikosei, tunatafsiri vifaa vya jeshi kwamba ni silaha kwa maana ya risasi na mizinga. Hapana, tunakosea. Mheshimiwa Spika, huko nyuma jeshi letu lilikuwa na msamaha fuli kwa vifaa vyake vyote vinavyotumia. Inawezekana yalitokea mapungufu kwa watu wachache, lakini tumeliadhibu jeshi kwa kutokuona kwamba hata uzi wa askari ni silaha. Sasa ombi langu naiomba serikali, hasa Wizara ya Fedha, ituletee mabadiliko ya sheria ili kuhakikisha kwamba jeshi tunalipa msamaha kwa vifaa vyake vyote, kwa sababu kuitoza kodi Wizara ya Ulinzi ni sawa sawa na kutoa pesa mfuko wa kushoto ukaweka kulia, ukitegemea tija haipo. Lakini pili, jeshi hili ndilo linalotulinda. Mimi sioni sababu ya kuwa na wasiwasi na chombo chetu, halafu ukawapa nafasi baadhi ya watu pale bandarini wanakwenda kuchungulia jeshi wameleta nini. Sio kazi yetu vifaa vyetu kuchunguliwa. Kwa hiyo kama vifaa vyetu vimeletwa kama jeshi, ombi langu, kwa sababu ndio wanaotulinda, tumewaruhusu na tumewapa fedha ya kununua vifaa hivyo, hatuna sababu ya kuendelea kuwatoza kodi jeshi. Ombi langu Mheshimiwa Spika, watuletee sheria tuibadilishe tena, iletwe kwa hati ya dharura ili tuipitishe hapa. Asante. Mheshimiwa Spika, naomba kuendelea kwenye pointi yangu moja nyingine kwamba pamoja na serikali kuendelea kujitahidi, Bado naomba tuendelee, kwa sababu sisi ndio tunaosimamia wizara hii pamoja na nyingine mbili. Bado tunahitajika kuhakikisha kwamba jeshi letu hili, hasa kwenye suala la kuelezesha makazi yao na vifaa vyao, bado, kwa sababu wenzetu hawa wanafanya kazi kubwa. Ningeomba sana serikali iendelee kuona namna gani tutaliongezea bunge jeshi letu hili ili makazi yao na vifaa vyao viendelee kuwa vya kisasa kama inavyotakiwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, sisi sote hapa ni wastaafu watarajiwa. Sote hapa kwa njia moja au nyingine, ama tutastaafu kwa muda ukifika, ama tutasafishwa na Mungu, kwa sababu hatima ya kufa pia ipo. Sasa ningeomba basi wale wenzetu wote ambao wamestaafu au wale ambao wametangulia mbele ya haki, lakini wao wenyewe au wale warithi wao bado hawajapatiwa yale mafao yao, ningeomba sana sana, kwa sababu umepoteza mzazi au umepoteza mlezi, halafu yale mafao unapata usumbufu. Sio kwa sababu jeshi hawapati, hapana, kwa sababu bado Wizara ya Fedha haijatekeleza hoja ya kuwapa fedha ili waweze kuwalipa waliostaafu na waliofiwa. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Spika, wenzetu hawa hasa Wizara ya Fedha wajue kwamba jeshi ni chombo cha kujitolea. Sisi kama serikali, kama taifa, hatuna cha kuwalipa jeshi ambao wametoa roho zao na nafsi zao kwa ajili yetu. Ningeomba sana tuwathamini, tuwalinde. Kuwalinda wao ni pamoja na kulinda haki zao na waliowaacha ili waweze kujenga taifa hili.